Ukiwa majini ni hilo swala haliepukiki, na wamevaa miwani maalum kwa ajili ya kuogelea.
Na hawa hapa naona ni askari watatu, nao wamebeba vifaa mbalimbali na maalum, na ni miongoni mwa hawa askari wa majini bila shaka.
Na ukiona wamebeba bendera lakini vile vile kuna katika mabegi yao waliobeba kuna vifaa mbalimbali kama unavyoona kuna mitungi mpaka ya gesi.
Ndio hawa askari wa majini, ni miongoni mwao.
Hawa ni Askari wa nchi kavu hawa ni kikundi maalum hichi nacho pia.
wa nchi kavu.
Na kama nilivyosema, unaona silaha za kivita hizi, silaha zenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mashambulio.
Na muda wote hapo wanaweza wakakabiliana na adui.
Ni kweli.
Kesi yote inayotokea basi wanaweza wakakabiliana nayo.
Tuna kila sababu ya kujivunia Tanzania kutokana na majeshi yetu yalivyokuwa na uwezo mkubwa hasa katika mapambano.
Kabisa Hamisi, na wako wakakamavu, wanaonekana wako vizuri kabisa kwa lile jambo lolote ambalo litaweza kuwakabili, wako tayari na wanapewa mafunzo maalum kuweza kukabiliana na vikwazo mbalimbali pindi vinapotokezea nchini.
Unamwona alivyobeba mzigo mkubwa hapo kifuani na hata katika mgongo wake. Kuna kamba pale zipo, kuna minyororo pale umefungwa.
Mimi na wewe Hamisi na Fatuma sidhani kama tunaweza tukabeba mizigo ile kwa pamoja.
Tukifanya mazoezi au wanajeshi.
Tunaweza, Tunaweza. Sawa kabisa.
Na wana uwezo wa kuweza kustahimili hawa kwa siku 14 katika uwanja wa medani wa vita. Kutokana na hivyo walivyo, wanaweza wakahimili mapambano kwa siku 14. Kwa hiyo wamekamilika,
Na unamwona jinsi gani wanavyotembea.
Na mpaka vyakula vimo katika mabegi yao wamehifadhi. Kwa hiyo ni kuona namna ambavyo majeshi yetu yamekamilika na yako tayari kwa mapambano ama kwa kwenda kulinda amani popote pale duniani.
Ndio. Haya ni maonyesho haya ya kijeshi, na bila shaka kwa mujibu wa ratiba bado kutakuwa kuna bado yanaendelea kwa mujibu wa ratiba.
Mheshimiwa Rais, huo ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kutoka kwa gwaride uwanjani kunatoa nafasi ya maonyesho mbalimbali ya zana na silaha. Asante.